Wahaadhir wa Kiislamu kutoka Tanzania wafichwa kusikojulikana nchini Msumbiji. Wahadhiri hao wanne wa Kiislamu walioalikwa nchini Msumbiji, Ustadh Suleiman Mbogo, Ustadh Shafi Pango, Ustadh Hamid Omar na Ustadh Said Musa, walioalikwa nchini Msumbiji katika mji wa Nampula kwa lengo la kufanya mjadala wa kidini, wanashikiliwa na watu wanaoaminika kuwa ni maafisa wa polisi wa uhamiaji wa nchi ya Msumbiji. Wahadhiri hao walishikiliwa tarehe 27 mwezi wa 10 2019 kwa mahojiano. Tupate taarifa kamili.
Taarifa zao ni hivyo, ni kwamba wale jamaa walikuwa wameitwa kwenye debate katika mji mmoja unaitwa Nampula.
Ndio.
Kuna Wakristo walikuwa wametoka huko Tanzania wamekwenda kule, wakaingia, kuna sehemu moja kuna kambi ya wakimbizi, wakafanya mkutano, wakaritadisha watu kama 70.
Ndio. Ndio.
Sasa watu wa kule wakaona kwamba sisi hawa watu hatuwezi kuhoja kwa sababu wanasoma Qur'ani kama unavyojua Wakristo wanasoma Qur'ani, hadithi zile.
Ndio.
Wakaona nusura ambayo wanaweza wakaipata ni kuwatumia wahadhiri wa Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo wakapendekeza awepo Ustadh Mazinge, awepo Dr. Sule pamoja na wahadhiri wengine, lakini walikuwa wakiwasiliana naye ilikuwa ni Ustadh Shafi.
Ndio.
Sasa basi, kwa sababu kina Ustadh Mazinge yuko zake yuko Mwanza, Dr. Sule alikuwa yuko Mombasa Kenya.
Ndio.
Kwa hiyo ikatengenezwa task force ya kuanza kuwahi kwanza, kwa sababu mkutano ulibidi uanze Jumatano yani ile.
Ndio.
Kwa hiyo wakaomba watu watangulie, alafu kina Dr. Sule tutakuja kufuatia baadaye. Kwa hiyo akaondoka Shafi, akaondoka na msomaji Hamidu pamoja na bwana mmoja Mbogo na kijana mmoja anaitwa Said Musa.
Ndio.
Waliondoka asubuhi au mchana hivi siku ya Jumamosi. Wakafika mpaka boda pale Newala, wakavuka salama, wakawasiliana huku vizuri tu kwamba sasa ndo tunavuka tunaingia Msumbiji. Kwa hiyo wakaingia boda upande wa Msumbiji kule katika eneo linaitwa Mueda.
Ndio.
Walipofika kule sasa wakaja wale bwana wakazuiwa.
Ndio.
Wenyeji wao wakatoka Nampula kuja kuwapokea huku boda, ndo wakakuta taarifa hizo kwamba kulikuwa na watu hapa wamekuja, watu wa dini wameonekana kila kitu, lakini wamechukuliwa. Walipokuwa wanafuatilia fuatilia kuweza kujua nini ambacho kinachoendelea, wamekamatwa. Haya, wako wapi?
Ndio.
Kawa hakuna ushirikiano wa namna yoyote. Kwa hiyo sisi tulivyoona vile taarifa zimekuja, tukawa tunasubiria subiria tuone nini ambacho kitakachotokea.
Ndio.
Tumejaribu kupiga piga simu na kutoa taarifa kwa Interpol, vile kutoa taarifa, tumetoa taarifa polisi kawaida, tumetoa taarifa katika baadhi ya maeneo ya watu wa viongozi, ili tuone kwamba nini ambacho kinachotokea.
Ndio.
Tokea ile siku ya Jumapili tukaona kwamba impact yake, majibu yake yanakuja ni madogo, yani hatuelewi, yani wanatuambia tufanye subira tu, lakini subira tu tunapata responding kwamba wako vipi, wako sehemu gani, nini kinaendelea. Kwa hiyo hatupati taarifa yote. Kwa hiyo tulivoona kwamba kuna kuwa kimya na hakuna shinikizo lolote la kuonyesha jambo linafuatilia, ndio tukaamua kuliweka kwanza kwenye media kwa kutoa taarifa kwa awamu ya kwanza, tukiwa tunasikilizia nini ambacho kitakachoendelea. Lakini pia kuna fikra nyingi zimekuja kwamba tuna mpango wa kwenda hata ubalozini kwenda kuonana na balozi wa Msumbiji hapa pamoja na baadhi ya viongozi.
Ndio.
Tushawaambia viongozi wengi, lakini wao wametuambia linafanyiwa kazi. Lakini sisi ambao wenye ndugu na jamaa, ili kufanyiwa kazi hatujui inafanyiwa kazi vipi, hata taarifa hatupewi. Kwa hiyo mashaka yanakwenda, na Msumbiji sasa hivi sio pazuri.
Sasa.
Unajua Msumbiji sasa hivi Uislamu unatazamwa katika hali ya negativity sana, sababu wengi katika watu wanapojua kule, na imekuja taarifa ambayo sio official, lakini taarifa inakuja kwamba Waislamu wanaotoka Tanzania wanakwenda kufanya kama vile uvunjifu wa amani kule, kutaka kufanya vitendo vya kigaidi.
Ndio.
Kwa hiyo tunachoogopa ni ndugu zetu kuja kuhusishwa na swala la kigaidi, kwa sababu likihusishwa pale, maana yake issue itakuwa tena nyepesi hivyo, inawezekana wakakaa ndani mwaka au watakuja kupotezwa, kwa sababu ugaidi sasa hivi mtu ni kuuliwa.
Ndio. Itakuwa ni kubwa.
Kwa hilo ndio linatutia mashaka, tunahitaji tuweze kujua kipi ambacho kinaendelea, lakini tupo katika front kulipiga hili jambo katika njia za kidiplomasia ili ikiwezekana ndugu zetu tutakuwa nao raiani inshallah.
Sasa. Inshallah. Na nyinyi kule mnawasiliana na polisi wa kule ama ni wenyeji tu wa kule?
Kwa sababu huwezi kuwasiliana na polisi wa kule kama wewe sio raia wa kule, kwa sababu Kitendo cha kusema sasa unapeleka watu pale, itaonekana hawa nao ndo wale wale. Kwa hiyo mnaweza mkapata matatizo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba tunawasiliana na wenyeji wa kule.
Ndio.
Wale wenyeji wa kule ndio wameweka kambi pale Mueda wakiwa wanafuatilia hili jambo. Japo haijawa rasmi, lakini taarifa zinaonyesha kwamba ni kwamba wamekamatwa wako Mueda pale, lakini kituo gani au kambi ya jeshi au pahala gani haijafahamika. Lakini pia kuna rumors zingine zinakuja ambazo hazijathibitika, lakini inazungumzwa kwamba eneo lile wanalolinda sasa hivi wengi wanalinda wanajeshi wa Urusi, kwa sababu tukubali tukatae ni kwamba kuna watu walifanya vurugu kule kupitia haya mambo ya dini.
Ndio.
Kwa hiyo sasa Waislamu tunaonekana wote, kila anayekwenda anaonekana hawa ndio wale wale, kwa sababu watu walitumia silaha, waliteka, wakaua.
Ndio.
Sasa ndio pala kwamba hawaangalii nani ni nani na kaja vipi, kwa sababu wale wapo kisheria.
Sawa sawa.
Invitation letter ya kualika kule ipo, kibali cha mkutano wa kule ipo, hata kutaka kopi yake naweza kupata. Lakini sasa ndio hali imekuwa hivyo. Kwa hiyo kubwa kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu tukiwa tunaendelea kulifuatilia hili jambo, ndugu zetu wapate kutoka salama inshallah.